Unajua unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kiba bwana, Alikiba kama Alikiba anasema kwamba Diamond Platnumz acha uchokozi, kwa sababu mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akimchokoza chokoza sana Alikiba. Sasa Alikiba kama Alikiba ameamua kutoa yake ya moyoni kwamba kila mtu afanye ngoma zake mwenyewe, sio kutajana tajana kwenye ngoma, kwa sababu Diamond Platnumz alimtaja Alikiba kwenye ngoma yake ya Nawaza.
Wote wanatetea biashara zao. Alikiba kafunguka hivyo ni kwamba anatetea biashara yake, anaona kabisa huyu anataka kunivuruga sasa kwenye biashara yangu, anaingilia sasa biashara yangu kutokana na anamtaja kwa wimbo wake kwamba Kiba hivi bifu letu si vile. Kwa hiyo kama anaona kama anaingilia sasa kwenye nani yake, anga zake.
Anga.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho Alikiba pia amemind, na mimi nadhani Diamond amefanya hivyo ili mradi kutafuta peace, kutafuta amani.
Lakini Diamond amekuwa mchokozi sana. Simba kama Simba amekuwa mchokozi sana, muda mwingi anamtaja Alikiba. Sasa Alikiba hapendi kutajwa tajwa na Diamond kila wakati.
Mziki uko hivyo, sio Tanzania tu. Mziki lazima ulete tunasema attention kwa mashabiki, na lazima utafute mpinzani wako wa kuchuana naye. Kwa hiyo Diamond mpinzani wake ni nani Tanzania? Mpinzani wake ni Alikiba, ndo mpinzani wake mkubwa kabisa. Kwa hiyo lazima amchokoze chokoze ili mradi Alikiba afunguke, na akifunguka ndio content imekuwa nzuri kwa Diamond, kwa sababu hata ukiangalia tukitoka hata kwenye mziki, kwenye mpira, ukizungumzia Simba tunaizungumzia Yanga. Ndio maana tunamuona hata Haji Manara msemaji wa Yanga sometimes anachokoa chokoa kule, ili mradi mashabiki wa Simba au msemaji wa Simba afunguke na amjibu, na akimjibu yeye tayari kashapata content.
Amjibu.
Kwa hiyo hata kwenye mziki iko hivyo hivyo. Kwa hiyo unatafuta mpinzani wako na mchokoza kidogo, akipaniki wewe tayari ushaenda mjini. Kwa hiyo mimi nadhani Alikiba kamaindi kwa sababu anaona kama udogo anatafuta upepo kupitia mimi, mradi labda jambo lake liende kama hivyo. Lakini Diamond mara nyingi anamtaja sana Alikiba. Hata tumeziona kwenye matamasha ambayo alipita ya Wasafi Festival, Diamond alishawahi kusema kwamba natamani Alikiba aje kuperform hapa kwenye tamasha langu.
Diamond huyo.
Baadaye Alikiba alimind sana akasema Akasema sasa kabla wewe mimi kuja kuperform kwa tamasha lako, nataka uje kuperform kwenye tamasha langu kwanza.
Mzee wa penseli.
Kama unaona ni rahisi.
Yaani Alikiba mwalike Diamond kwenye tamasha lake.
Wewe unaona ni rahisi? Kwa hiyo nije kuperform kwako. Kwa hiyo huku njoo kwanza wewe kwangu. Mimi si kaka yako. Mimi si nimekuzidi miaka. Njoo kwangu msupport kwanza kaka yako.
Simba limwalika Alikiba kwenye tamasha la Wasafi Festival.
Kwa hiyo Diamond ni kawaida yake kumchokoza.
Uchokozi.
Na King Kiba kama unavyomjua, King Kiba anapochokozwa mara nyingi anatafuta njia ya kukwepa. Sasa kukwepa kwake ndio vile anakuja kukutana na waandishi wa habari wanamuuliza mule mule. Kwa hiyo anakuwa hajakwepa kitu. Ndio hapo namkuta Kiba ni mtu wa kupanic. Ukimuuliza swali kuhusiana na hivi anaweza akapanic, akamind.
Alikiba sio mtu wa kiki huyo.
Sio mtu wa kiki, lakini endapo kimbana kwenye engo, ukimuuliza swali ambalo linamlenga moja kwa moja, Alikiba anaweza akakutia hata kofi. Ana hasira hatari.
Mtata huyo.
Mtata sana. Basi unaona hata juzi wamemuuliza waandishi wa habari kuhusiana na mke wake, umeona alichofanya pale?
Jazba.
Jazba, mnaingilia nini familia yangu? Hii familia yangu inahusu nini? Kwa hiyo Alikiba amepanic, amemind, kwa nini mtoto kanitaja kwenye nyimbo yangu?
Simba kama Simba muda mwingi amekuwa akimtaja Alikiba, lakini pia nimeona mashabiki wengi wa Alikiba wanamuunga mkono Alikiba kwamba Alikiba kafanya jambo jema sana kumkosoa Diamond Platnumz, kwamba kwa nini Diamond Platnumz anapenda sana kumtaja Alikiba kwenye interviews hadi kwenye nyimbo. Na mwaka jana Diamond Platnumz Simba kama Simba alisema kwamba ana picha ya Alikiba kwenye studio yake ya WCB.
Ipo picha ya Alikiba.
Sasa kwa nini Diamond anakaa na picha ya Alikiba?
Ni mwalimu wake, ni kaka yake, amemsikiliza toka akiwa mdogo, kuna vitu amejifunza kwa Alikiba. Kwa hiyo ni mwalimu wake, na hata uona picha yake ikiwa ndani kwake ni kwamba ni kama mtu ambaye anamfuatilia, amemfuatilia, anamheshimu kwenye muziki. Alikiba ni legend.
Ukizungumzia msanii, wasanii wa kwanza kabisa kuanza kuimba mziki wa Bongo Flava, utakutana Dully Sykes, utaingia kwa kina nani, lakini jina la Alikiba nalo litadondoka kwa sababu Alikiba ni mmoja kati ya wasanii wakongwe kwenye industry ya Bongo Flava. Kwa hiyo Diamond 2009 watu tumemjua, Alikiba 2003 watu tumeanza kumjulia huko. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hapo gap ambayo iliyopo, mtu wa 2009 na mtu wa 2003 huko. Kwa hiyo Diamond kajifunza vingi kwa Alikiba. Kwa hiyo hata akiweka picha yake ukutani ni kumaanisha kwamba anamrespect, anamheshimu. Japokuwa kuna mambo mengine ya kibiashara, lakini Kiba atabaki kuwa Kiba.
Lakini ukiangalia kwa haraka haraka ni kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz alitoa ruksa nyimbo za Alikiba kupigwa Wasafi. Hiyo yote inasemekana kwamba ni uchokozi huo.
Kwenye biashara kuko vipi? Kama ulikuwa ni support, siku kuja kunisupport lazima nikuulize au lazima nikuone mnafiki. Kwa nini siku zote ulikuwa haunisupport, leo unakuja kuna nini? Nakumbuka hata Diamond kipindi nyimbo zake hazipigwi kwenye radio fulani, kuna juzi kati hapa zilikuja zikapigwa, ilibidi waulize Kwa nini zimepigwa?
Kwa nini? Kuna makubaliano gani?
Andikeni karatasi mniletee kwa nini mmeamua kupiga na kwa nini mlikuwa hampigi. Kwa hiyo Alikiba kutofurahishwa na hilo nadhani pia naye yuko sahihi. Japokuwa Diamond kasema, lakini yeye ana haki ya kuuliza. Ana haki ya kusema kabisa msipige. Sitaki.
Kwa hiyo Alikiba na uwezo wa kukataa nyimbo zake zisiende Wasafi.
Ana uwezo nyimbo zangu zisipigwe huko.
Lakini Alikiba ataongea kweli hayo mambo?
Inategemea, sababu Alikiba sio mtu sana kucomplicate sana mambo kama hayo, lakini inategemea vile ambavyo kwa upande wake atachukulia hivyo. Wapo wasanii ambao wanakataa. Mbona Diamond alikataa nyimbo zake zisipigwe kwenye radio fulani na zikawa hazipigwi kweli. Kwa hiyo anaweza akaamua hivyo, akiamua kufanya hivyo itakuwa hivyo.
Sawa sawa. Bwana mtazamaji, ni kwamba tulikuwa tukizungumza jambo kubwa ambalo mwanamuziki Alikiba ameamua kumchana ama kumjibu Diamond Platnumz kwamba kwa nini mwanamuziki Diamond Platnumz Simba amekuwa akimtaja sana Alikiba kwenye nyimbo mbalimbali anazoimba. Lakini pia mwanamuziki Diamond Platnumz amekuwa akimzungumzia Alikiba kwenye interview mbalimbali. Sasa Alikiba kitu kama hicho hakipendi, kwa sababu hakuna siku ambayo ilitokea Alikiba kama Alikiba akimzungumzia nani? Diamond Platnumz. Lakini Diamond Platnumz amekuwa ni mchokozi sana kwa Alikiba. Kwa hiyo ni jambo ambalo kidogo Alikiba kama Alikiba ameamua kuzungumza mambo mengi sana. Lakini bwana, nimepita pita kwenye ukurasa Instagram, nimeona maoni mengi ya wadau ama mashabiki wa Alikiba wanasema kwamba mwambieni Diamond Platnumz aache kumtajataja nani Alikiba, kwa sababu haijawahi kutokea Alikiba kama Alikiba akakaa redioni akamzungumzia nani Diamond Platnumz. Lakini Diamond kama Diamond, muda mwingi Alikiba si muda mwingi, mara amemtaja Alikiba kwenye nyimbo, mara amemtaja wapi. Kwa nini Diamond muda mwingi jina la Alikiba limekaa mdomoni mwake? Ndio kitu ambacho mashabiki wengi wanajiuliza sana. Diamond anapenda kumchokoza Alikiba, kwa nini?
Unajua, unapoamua kumsaidia mtu, usimsaidie mtu ili ukamsimanga.
Unasaidia nani? Umemsaidia nani?
Wewe play your part.
Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri.
Ni bora ni hata kufa nitangulie mimi kabla ya Diamond Platnumz.
Natoa pole.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.